Tingisha kichwa kidogo. Sweetheart. Alice, hebu niletee spika yangu. Usiletee mambo ya mzungu hapa na mimi. Mzungu unakaa na mke hata nzito, eh? Letee spika. Mapenzi hisia. Lete basi hapa. Tingisha kichwa kidogo. Eh? Usiletee mambo ya mzungu hapa. Mzungu amekaa na mwanamke hata dira kununua ameshindwa. Dira. Kumbe mwanamke, kumbe ile zai yule nguo anazovaa zote ni za bonus. Unajua zile nguo za utapost utanitag. Anashindwa kumhudumia mwanamke, mpumbavu sana mzungu yule. Ametuaibisha. Anaifanya nina balozi huku, nina balozi hivi, ana hata ya hela kununua kitu kimoja. Nguo zimemshinda. Yule binti nguo zote zinazopendeza, kumbe nguo za kitonga. Haya basi sema acha nguo. Hata dera limemshinda.
Kwani ile sio nguo?
Hebu shika hela hii, kanunue nguo unayotaka. Mpumbavu mzungu wewe, unatuaibisha si wanaume wewe mzungu wewe. Shika. Dola 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Dola 1000. Kanunue dera, mpelekeza Elisa.
Mungu akubariki. Nimpelekeze Elisa.
Basi vaa mwenyewe mke wangu.
Nani tena?
Okay.
Nikoje kwa gari mume wangu.
Mapenzi hisia. Tingisa hii kabla nicheze nyimbo.
Ah, okay.
Mapenzi hisia.
Mungu akubariki mume wangu.
Tikisha kichwa kidogo. Ai, alafu njoo, njoo, njoo.
Ngoja kwanza.
Watu wasije kusema mapenzi ya mtandaoni haya unajua?
Yaani
Sijakawa sema mapenzi ya mtandaoni ni
ni njoo ndakuchukua.
Usije kusema mapenzi ya mtandaoni kwa nakupa dola hivi alafu baadaye ndani yako panachimbika. Si ndio mapenzi ya mtandaoni?
Mapenzi ya mtandao ndio yakoje?
Sio watu wanapenda na mtandaoni tu. Expensive life. Hala.
Moja kati ya story ambayo na make headline sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni Haji Manara pamoja na Zailisa ndoa yao kuvunjika. Wawili hawa ndoa yao imevunjika, na usiku wa kuamkia jana wawili hawa kila mmoja aliweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram kuandika kuhusu wao na mahusiano yao kuvunjika. Sasa baada ya kuposti na story hiyo kuwa trend sana katika mitandao ya kijamii, kila mtu ameweza kulizungumzia lake. Sasa miongoni mwa watu ambao wameweza kuzungumza na kumchana Haji Manara kwa kumchamba kama ambavyo hiyo video ambayo nimekuwekea hapo ya Mwijaku. Mwijaku ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuzungumzia swala hili la Haji Manara pamoja na Zailisa kwa ndoa yao kuachana, lakini miongoni mwa vitu ambavyo aliviongea hapo kama ambavyo umevisikia katika hiyo video ya kwanza ambayo nimekuplayia ni kwamba Haji Manara alikuwa hatoi huduma kwa mkewe Zailisa. Yani Haji Manara licha ya kuwa na matangazo mengi ya kuwa sijui yeye ni ambasada wa makampuni mengi, lakini alikuwa hatoi huduma kwa mkewe. Sasa sijui ni kweli, hayo si maneno yangu, ni maneno ya Mwijaku katika hiyo video ambayo nimekuwekea hapo. Ni miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumza. Sasa unaweza kushusha comment yako hapo chini the way ambavyo una feel, lakini sasa wenyewe kupitia peji zao za Instagram kati ya Haji Manara pamoja na Zailisa waliweza kuandika yao ambayo yalikuwa yanaendelea kati ya wawili hawa. Sasa kabla sijakusomea kitu ambacho wamekiandika wawili hawa kupitia ukurasa wao wa Instagram, kati ya Haji Manara pamoja na Zailisa, maana hawa ndo wahusika wakuu. Usisahau kusubscribe katika mitandao yetu yote ya kijamii. Katika mitandao yetu yote ya kijamii tunatumia Bongo East. Wewe subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika mitandao ya kijamii, hususan katika masuala mazima ya entertainment story ndani na nje ya mitandao ya kijamii. Sasa Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika kwamba point of return, akaweka na emoji, then akaja chini akaandika kwamba mama yangu na baba yangu na watoto wangu wapo juu ya kila kitu duniani kasoro Mungu tu. Heri nisemwe nao sana, lakini mwanangu hadi kunyimwa chakula ninachokihangaikia baba yake kwa jasho jingi, sikubali abadan, mtanisamehe waja wa Manani, aende tu. Haji Manara akawa ameandika hivyo, akawa yuko zake tu kimya baada ya kuposti hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, akawa ameposti tu hivyo, akawa ameweka zake kimya. Sasa baada ya Haji Manara kuposti hivyo, kila mtu akaja katika mtandao wa Instagram akawa amekomenti. Miongoni mwa watu ambao walikuja kukomenti pale chini alikuwa Idris Sultani, akawa amesema kwamba siungesubiri hata ifike Jumapili ili mradi tuseme Sunday, Sunday Manara.
Kwa nini umeposti leo? Sasa Haji Manara baada ya kuandika hivyo, Zailisa na yeye akaja kupitia ukurasa wake wa Instagram katika upande wa Insta story aliweza kuandika kwamba si wafanyakazi wenzangu, si ndugu zangu, si marafiki wala majirani, wote wanajua moyo wangu. Leo hii mkanizuilie na nyanyasa mtoto nilokaa naye kwa wema, nafanya naye mpaka challenge, tukicheka na kufurahi. Ingewezekana vipi kama ningekuwa na mnyanyasa? Zailisa alikuja kumjibu Haji Manara kile ambacho alikiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, akidai kwamba chanzo kikubwa cha yeye na Zailisa kuachana ni kwamba Zailisa alikuwa anamnyanyasa mtoto wa Haji Manara. Sasa baada ya kuandika hivyo, basi Zailisa naye akaja kumjibu kama ambavyo nimekusomea hapo kwamba Zailisa anajitetea kwamba yeye na mtoto wa Haji Manara sio watu ambao yani alikuwa hawezi kumnyanyasa, sababu tulikuwa tunaona video ambazo alikuwa anafanya naye challenge Zailisa, walikuwa wanafurahi, labda tu ni mambo tu ya mtandaoni, sababu mtandaoni ni watu wachache sana ambao wanaonesha roho zao za ndani jinsi zilivyo katika mitandao ya kijamii. Huwezi ukamwona mtu anaonesha kwamba ana roho mbaya katika mitandao ya kijamii ama ana maisha magumu katika mitandao ya kijamii. Sasa unaweza kushusha comment yako hapo chini the way ambavyo una feel katika hizi jumbe mbili kati ya Haji Manara pamoja na Zailisa kati ya haya majibizano. Nani ambaye alikuwa sahihi? Kwamba Haji Manara alikuwa sahihi kusema kwamba Zailisa alikuwa anamnyanyasa mtoto wa Haji Manara, ama Zailisa kama ambavyo wanadai kwamba hadi majirani wanajua roho ya Zailisa? Sasa kama jirani wa Zailisa unaweza kushusha komenti yako hapo chini ukatuambia kwamba bwana Haji Manara anaongopa, Zailisa alikuwa mnyanyasi mtoto wa Haji Manara. Unaweza kushusha komenti yako hapo chini, sita show love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East. Ila kama bado hujasubscribe, basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajili katika masuala mazima ya entertainment story ndani na nje ya mitandao. Nami niko hapa kukufikishia kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, hususan katika masuala mazima ya entertainment story. Langu jina Ramili, unaweza ukapita pale katika ukurasa wangu wa Instagram, natumia Ramili_45. Unaweza ukapita pale ukanifollow, tukashow love kama wanafamilia wa Bongo East, tukapiga story nyingi sana kuhusiana na masuala mazima ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii, ndio bwana. Sasa hiyo ndio story kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na hiyo ndio hii video ambayo nimekuplaya hapa ya Mwijaku ambayo anamjibu Haji Manara na kumuoneshea mfano kwa mkewe kwamba mke anabidi apewe dola bwana. So nakaa tunaandika kwenye mitandao ya kijamii, sijui mtoto sijui nini, mke bwana anabidi apewe matunzo. Sasa unaweza kushare comment yako hapo the way ambavyo Mwijaku ameweza kumjibu, kumuoneshea Haji Manara jinsi ya kumhudumia mke. Unaweza kushare comment yako hapo chini. Sita show love kama mwanafamilia wa Bongo East. Thank you, tukutane katika another story.